Sasa wewe Maisha, kitu ya kwanza ni kushukuru sana kwa kunileta hapa kwa studio yako ya Maisha Production TV. Naona ni kweli unafanya vitu mzuri, mtu ambayo inasaidia. Lakini sasa ukiongelea mambo kuhusu Kenya, Kenya yenyewe iko confused. Hata sisi kama Majaluo sisi walitaka huyu Raila apite asaidie sisi hapa Homa Bay. Sasa ona Homa Bay venye inafanana. Ona Siaya venye inafanana. Lakini Raila ako tu. Anasema tu, oh, mara mimi ni baba, mara nikipata kiti, kiti atapata akiwa mzee ama yeye namna gani? Sasa unaona hii nchi yetu ya Kenya. Hata ukisema Rigathi Gachagua, hakuna mahali anaenda. Maana nikiangalia siasa ya Kenya, ni kama siasa ya Kenya inaisha. Sasa Raila anatudanganya, tena utaona anasimama anasema watu waende maandamano. Sasa sisi watu tunaenda na maandamano namna gani? Hata sisi tumechoka. Nataka tupige marisasi ya matako ndio ajue Kenya tuko serious. Ulisikia venye Omosh Jakababa alisema? Omosh Jakababa alisema Ruto ni mtu ambaye anafikiria. Ruto yeye anaenda tano bila break. Na watu wanataka wapige hii vita. Na wakipiga hii vita tena wanataka huyu mtu awapatie kitu kidogo wakule. Sasa hiyo ni nini tutakuwa tunafanya kama Kenya? Unaona Kenya kuna mahali tunaenda kweli? Hakuna mahali tunaenda. Mimi ni heri niunge Ruto mkono kwa sababu Ruto ni mtu anajielewa kidogo. Manzee, nakushukuru sana for the first of all, ambapo umekuja kujiingilia hapa leo, umekutana na Maisha mwenyewe live bila chenga. Kwa hivyo nashukuru sana kufika kwa Maisha Production TV. Kwa hivyo nakushukuru sana kiongozi, kwa maana siku ya leo ilikuwa tuongelee kuhusu mambo na siasa yetu ya Kenya. So mambo kama siasa, takuuliza maswali mengine machache tu. Angalia mtu kama Gachagua, Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is already, it was impeached by the way. So but for now, nimemwona zile clips ambazo zilikuwa last time hapo hivyo. Tumeona akicampaign. So how? Unaona? Tuache kudanganyana. Sisi wote ni Wakenya. And we know normally where we Yes, Mr. Maisha, I'm just understanding you and what you're trying to say. It is okay, but normally thank you for the first time I have entered in this your studio, Maisha Production TV. And I wish to tell anyone who is listening to this that please support Maisha Production TV. He's just a normally good man, and I think that there's a talent in behind it. So when I came to you over the questions that you was what or what you was talking about it is about the Rigathi Gachagua. You know, normally Kenya it's obvious Kenya, it is okay, we are confused, but as a leader, you need to lead as an example. But so when you see our leaders, we don't see any the example that we can say, because the Rigathi Gachagua, nowhere he can go. Even when he stand today that he want to pray, want to fight for the president, he can't get it, because what we know that Ruto is Ruto. Who is Ruto? Who is Ruto, by the way? You know, the normally first thing you need to know, who is Ruto. So I know that our politics in Kenyans, we are fighting others. One, we are fighting one to others, but which is not good by the